Ogopa sana kufunzwa na ulimwengu, maana mafunzo yake ni magumu sana.
Mkoi TV.
Asante sana kaka Livingstone Mkoi kwa ukubali kufika huku kwetu kuchukua simulizi yangu ambayo Watanzania watajifunza kitu kutoka kwangu. Ndugu mwandishi, simulizi yangu imejaa mambo makubwa sana, lakini kwenye hayo mambo nimeyofanyiwa matukio mabaya sana, lakini yote nimevumilia. Sikubali kwa huyu mpangaji mwenzangu aliyemuoa ambaye aliyekuwa mke wangu anitafute haraka ili tumalizane, la sivyo maputo yatamuhusu. Kabla sijaeleza matukio yote yaliyonikuta, nahitaji Watanzania wafahamu wanaongea na nani. Kwa jina naitwa Isa Ramadhani, ni mzaliwa wa Kigoma Ujiji. Maisha yangu yote yalianzia Kigoma Ujiji. Nimesoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Kipampa mkoani Kigoma. Niliendelea na shule mpaka nafikia hatua ya darasa la pili. Mama yangu mzazi aliachana na baba yangu mzazi. Tukio lililowaachanisha mimi silifahamu kwa sababu nilikuwa bado nipo mdogo sana, nipo darasa la pili. Nimeishi pale na baba yangu, ikafikia stage baba yangu akawa ameoa mke mwingine, na nyumbani kwetu sisi tulizaliwa watoto wawili kwa baba yangu, baba mmoja mama mmoja. Baba alivyooa mke mwingine akafanikiwa kupata watoto sita, ila hapo hapo baba alipooa huyo mke mwingine ambaye ni mama yangu mdogo wa kufikia, kipindi hicho nilikuwa bado nipo mdogo sana, nipo darasa la pili. Tuliendelea vizuri na mama yangu mdogo, ila siku jinsi zinavyoenda mambo yalianza kubadilika. Siku moja natokea shule na ndugu zangu, yani watoto wa baba yangu mkubwa, narudi nyumbani. Nafika nyumbani namuuliza mama yangu mdogo wa kufikia kuhusu chakula. Mama yangu akaniambia chakula hapa hakuna, kama unataka chakula nenda kale kwenye kaburi la mama yako. Kauli ile pale ilinipa simanzi sana, nikashindwa jinsi ya kufanya. Ikabidi nitoke moja kwa moja mpaka chumbani ambapo alipolala baba. Nikaenda kumwamsha baba, nikamwambia baba, mama mdogo nimemuuliza kuhusu chakula, ananiambia niende nikale kwenye kaburi la mama yangu. Nilishindwa jinsi ya kufanya. Baba alichukua jukumu la kunipa mimi pesa pamoja na ndugu zangu. Alivyonipa pesa tukaandaa chakula. Tulivyoandaa chakula, mama mdogo hakuridhika na ile hali. Alikuja moja kwa moja mpaka kwenye kile chakula akakichukua akaenda kukimwaga jalalani. Alivyokimwaga jalalani akatuambia haitakiwi mpike kwenye vyombo vyangu. Nikifikiria aliyakuwa hivi vyombo ni vyombo vya mama yangu ndio alivyoviacha, na hii nyumba alijenga mama yangu na baba yangu. Yeye ni mwanamke aliolewa amevikuta. Kwa sababu nilikuwa nipo mdogo, nikawa sina jinsi. Nikamfuata tena baba nikamueleza tena kwa mara ya pili. Nikamwambia baba, mama mdogo amechukua chakula ameenda kukimwaga jalalani kwa sababu tumepikia kwenye vyombo vyake. Baba alitoa kauli ya kusema kama mna uwezo wa kumpiga huyo mama yenu mdogo mpigeni. Kwa sababu kipindi kile na mimi nimeshajawa na hasira, nilitoka moja kwa moja pamoja na ndugu zangu kwenda kumvamia mama yangu mdogo ambaye ni mama mlezi. Kwa sababu tulishatoka kumweleza mzee kule ndani, na sisi sote tulikuja na jaziba kutumwagia chakula. Ukilinganisha na shule, mtu unatoka na njaa. Tulichukua jukumu la kumpiga mama yetu mdogo kwa sababu ruhusa tumeipewa na baba mzazi. Tulivyokuwa tunampiga mama yetu yule, akaja kaka yetu mkubwa anaitwa Isa ambaye ni mtoto wa baba yetu mkubwa, akawa amefika pale, kaingilia ule ugomvi, akatugombelezea, akatuambia si vizuri kumpiga mama yenu. Tukawa tumemweleza hilo swala lililotokea. Kaambia kaka, sisi tumempiga kulingana na alichotufanyia. Unaona? Tukakaa tukaendelea kuishi naye vile, misukosuko ikawa mingi. Umeona, tukaona huyu mama mwisho atakuja kutuwekea nini? Atakuja kuniwekea mimi sumu sasa, kwa sababu mimi ndo mtoto mlengwa. Mwingine yule mdogo wangu alikuwa ni mdogo, bado mdogo anasimamia. Ila tulienda naye hivyo hivyo. Nilivyofika darasa la 4, shangazi zangu wakawa wamekuja, nikawa nimewaeleza hili swala.
Nilivyoeleza, kwa sababu mapenzi na yule mama mimi kwangu kabisa yaliisha. Yaliisha kabisa kabisa. Nikawa nimewaeleza shangazi zangu, yani ndugu zangu kwa ujumla. Nikaambia huyu mama yuko hapa, akiona mme wake ameanza kutangulia kufariki, basi na yeye atanyanyua vya kwake aondoke, au la, mimi niwahi kufariki ndo ataendelea kuishi hapa, la sivyo hapa hatuweza kukaa. Kiukweli hiyo kauli mimi niliongea tena kwa uchungu mkubwa, kwa sababu ni kitu ambayo nilikuwa nikikaa mimi sijalelewa na mama yangu. Hata wakiwa wakiniambia mama yako yuko wapi, naambia mama yangu mimi alishakufa, kumbe bado yupo hai. Mama yangu aliondoka kwa sababu alikuwa ni Mnyamwezi, alirudi kwao Nyamwezini, akaenda huko. Huko Nyamwezini mama yangu aliolewa na mtu mwingine. Alivyoolewa huko alifanikiwa kupata watoto wawili ambayo ni wa kike na wa kiume. Mmoja anaitwa Hamisi, mwingine anaitwa Ashura. Hadi leo tunavyoongea nao, unavyoongea hapa, au watoto wapo Tabora huko wanakaa kwa baba yao. Mimi nilipata ripoti kwa watu ambao wanaotoka huko, bwana mama yenu bado yupo hai. Kasema sawa. Tulishindwa kwenda mimi na mdogo wangu kwa sababu tulikuwa bado tuko shule. Ila tulivyoendelea na shule, nilivyofika darasa la saba, kwa sababu darasa la saba nimemaliza ilikuwa 99, mwaka 1999 ndio nimemaliza darasa la saba. Nilivyomaliza darasa la saba, Mungu kanijalia nikafaulu, nikawa nasoma Mwandiga Sekondari pale. Nilipangiwa kule Mwandiga Sekondari. Nilivyosoma Mwandiga Sekondari, kwa sababu ya utata utata shule, nikawa nimefukuzwa shule, nikarudi nyumbani. Nimekaa nyumbani hadi 2006, nikaanza tena form 1 shule moja yuko Kitongoni hapo. Ila sasa kabla sasa sijarudi kuanza form 1 hapo shule ya Kitongoni, nilivyofukuzwa shule ile mwaka 2000 nilikaa mpaka 2001, nikapanga safari mimi na mdogo wangu na mtoto wa baba yangu mdogo na mwingine mtoto wa baba yangu mkubwa anaitwa Rashidi. Nikamwambia ndugu zangu, naombeni mnisindikize twende nikamtafute mama yangu, kwa sababu naambiwa bado yuko hai, yupo Tabora. Ila yule mama yangu mdogo wa awali alijua kuwa mama yangu aishafariki. Ndio maana akawa anatumia ile kauli ya kuniambia niende nikale kwenye kaburi la nani? La mama yangu. Ndugu mwandishi, naongea hivi sio kwa furaha, na huzuni mkubwa sana. Siku zote nguzo ya kwanza duniani hapa ni wazazi. Ndio maana wanasema laana ya kwanza inaweza kumshika binadamu au mtoto ni ya mama. Mimi naongea hivi na uchungu, nasononeka kwa sababu simuelewi mama yangu, sijamuona mama yangu, ila mama yangu nampenda sana. Kwa yule yote ambaye anamchukia mama, sijui adhabu yake atakuja kuiona vipi. Watu wanaweza kusema mama sio kitu, wengine wakasema baba sio kitu. Yaani mtangazaji, nashindwa hata kuelezea nianzie upande gani, niishie upande gani, kwa sababu ni uchungu mkubwa sana mimi unaonishika. Nadhani kwa mtu ambaye aliyopotolewa na mzazi, hajawahi kumuona mzazi, unatambua anakuwa na hali gani. Wengine wanachukulia kawaida kwa sababu wazazi wao wako naye, hawajui nini thamani ya mzazi. Mimi ambaye unavyoniona naongea leo kwa uchungu, najua thamani kubwa sana ya wazazi wangu. Natamani sana wazazi wangu, hata leo hii mama yangu nimuone, ila mama yangu sijafanikiwa kumuona. Nilipanga safari ya kutoka Kigoma kwenda Tabora kwenda kumtafuta mama yangu, mimi na ndugu zangu wanne. Ilikuwa ni mwaka 2021. Nakumbuka ni mwezi wa 3. Safari ile tulipanda treni, ilikuwa ni usiku. Hatujui tunaanzia wapi kwa sababu tulikuwa hatujawahi kufika Tabora. Okay, mtangazaji, samahani hapo kuna kipengele ambacho nilichosahau. Unajua ukishikwa na uchungu sana utaeleza vitu ambavyo vingine vinakuwa unajisahau. Badala ya kusema 2001 nikaja kusema 2021. Naombeni radhi. Ilikuwa ni 2001. Nilipanga safari kutoka Kigoma kuja Tabora kwa sababu Tabora nilikuwa sijawahi kufika na mama yetu alituacha sisi bado wadogo. Tulipanga safari mimi na ndugu zangu, tukawa tuko wanne. Safari ile tulisafiri ilikuwa ni usiku, tulipanda treni. Ndio kwa mara ya kwanza tunapanda treni tunaenda sehemu ambapo hatuielewi. Ila pindi tulivyokuwa ndani ya treni mle, kulingana na maongezi tulivyokuwa tunaongea, kwa sababu mkiwa kwenye treni mnakutana na watu tofauti tofauti. Jirani yetu hapa kuna dada tulikuwa tumekaa naye, Tukawa tunaongea naye, bwana, sisi tunaenda sehemu moja inaitwa Kaliwa, kuna mtu ambaye tunamfata anaitwa Sancho. Huyo mtu tukimpata ndo tutajua mama yetu yuko wapi, yeye ndo anafahamu kwa ratiba ambayo tuliopewa. Yule dada kweli alikuwa ni mkarimu, akaambia ndugu zangu, Sancho mimi namfahamu, nitawapeleka mpaka kwake. Kiukweli ndugu mtangazaji, mimi nilishukuru pamoja na ndugu zangu, tumepata mwenyeji wetu. Safari iliendelea hadi Kaliwa, kwa sababu nikisema Kaliwa ni yote ni Tabora ile. Tulivyofika Kaliwa ilikuwa ni saa 9 usiku. Siku hiyo nakumbuka mvua ilikuwa inanyesha sana. Yule dada alituchukua moja kwa moja mpaka kwao usiku ule ule, katufikisha kwao. Alitufikisha kwao, tukaacha mizigo yetu pale kwao, akatwambia hapa hakuna kulala usiku huu huu, twendeni moja kwa moja mpaka kwa huyo mwenyeji wenu. Kweli alitupeleka moja kwa moja mpaka kwa huyo mwenyeji. Tulivyofika pale, kamgongea mlango, kagonga sana mlango, hawajafungua. Dada akazunguka nyuma ya nyumba dirishani akaita, ndo yule Sancho akawa ameitika, akaja kufungua, akamwambia samahani, nimekuja na hawa watu hapa, wameniambia wewe ni ndugu yao, wanatokea Kigoma. Tulivyofika pale tukawa tumejieleza majina na Sancho akatupokea akasema aha, basi akatupa hifadhi ya kulala. Tumelala. Yeye asubuhi aliamka akaenda, kumbe sisi tuna ndugu yetu yuko pale Kaliwa, yeye ni rafiki yake na huyo Sancho. Aliamka asubuhi mapema sana, sisi bado tumelala, akaenda kumleta huyo ndugu yetu. Alimleta hadi pale. Nakumbuka yule ndugu yetu jina lake anaitwa Selemani, ni mtoto wa baba yangu mkubwa, anaitwa Selemani. Alivyofika pale, kwa sababu yeye mwenyewe Sele alituacha sisi ni wadogo sana, alikuwa bado hajatufahamu. Tukajitambulisha, kweli alitupokea vizuri, akatuchukua akatupeleka kwake. Tulipofika kwake tumelala mpaka saa 6 mchana. Siku hiyo huyo kaka yetu hakwenda kutafuta kwenye mizunguko yake, yeye alikaa na sisi akawa anatuuliza, tukamwambia brother, sisi tumekuja kumtafuta mama yetu, tunasikia yuko hapa. Akatuuliza, mkimuona mtamfahamu? Tukamwambia hapana, hatuwezi kumfahamu, hata picha hatuna. Kiukweli kaka yetu yule pale alisononeka sana, alisikitika sana, kwa sababu yeye yuko pale muda mrefu, akawa anamfahamu, akawa anafuatilia sasa kwa ndugu zake. Kafuatilia kwa ndugu zake kuulizia ulizia, wakamwambia bwana, huyu mama unayemtafuta sasa hivi hapa alihama, alisogea kijiji cha mbele ambacho kama unaenda Mpanda kinaitwa Limbula huko mbele. Kipindi kile palikuwa hamna simu. Simu zilikuwepo kwa watu wenye uwezo na unaenda kupiga simu kibandani. Umeona? Ikabidi amwandikie kimeseji. Alivyomtumia kile kimeseji kile, akawa amemtumia akamwambia, bwana, kuna watoto wako wamekuja kutoka Kigoma. Yule mama kiukweli sijakuwepo, ila alivyofika akawa anatuhadisia alivyopata hiyo meseji, hicho kibarua, alipanda treni moja kwa moja, kwa sababu kule usafiri ni treni. Alipanda treni moja kwa moja akaja, na alifika ni usiku na yeye, kwa sababu pale Kaliwa ni kwa ndugu zake. Alifika kwa ndugu zake asubuhi na mapema, akauliza, akaja moja kwa moja akamleta. Alivyokuja pale asubuhi akatukuta sisi tumekaa pale tuko wanne, tukamsalimia vizuri, ila mama yetu tulikaa naye siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kama wiki hivi, alikuwa bado hajatufahamu majina yetu, hamjui huyu mtoto anaitwa nani, huyu anaitwa nani, kwa sababu tulikuwa wanne tuko tofauti, alishindwa kuwatofautisha watoto wake hapa ni nani na nani, alishindwa kufahamu walikuwa ni nani na nani hapa, watoto wake ni nani na nani. Sisi wenyewe watoto, kwa sababu mama alituacha bado wadogo sana, hata ile taswira ya sura yake tumeshaisahau. Mi mwenyewe nikawa simkumbuki na wala simfahamu, kwa sababu tuliambiwa tu mama yenu anakuja. Yule aliyekuja ndo tulijua tu moja kwa moja ndio mama yetu, ila tukawa hatuna uhakika kamili. Ila ndugu zake Sisi tulikuwa tulishawaeleza tukawaambia ndugu zake, mama anapokuja msimwambie sisi ni wakina nani. Kama sisi ni damu yake, mama hawezi kutusahau sisi wanaye. Hakuna mzazi anamsahau mwanaye, na ukiona mzazi anamsahau mwanaye, basi huyo hana mapenzi na mwanaye. Kiukweli mama alitusahau wiki nzima, hadi ilifikia stage ndugu zake ndo alifika wakamwambia, mama anaanza kulia na sisi watoto tunalia. Kweli mama alituomba radhi sana, tukamwambia bwana, sisi tushakusamehe na ndio maana tumekuja hapa kukutafuta. Ila mama, nataka nikwambie, au watoto uliozaa huko uliwathamini sana kuliko sisi sote. Sisi sote ni wanao, ungetuthamini wote wanao. Tulikaa pale na mama takribani kama miezi 3. Tukawa tumemwambia mama, inabidi tuondoke twende wote Kigoma. Mama akawa amesema mimi nitakuja Kigoma kwa sababu kuna mashamba yangu bado nafanya palizi. Unajua kule wengi sana ni wakulima, bila kulima maisha hayaendi. Na kipindi hicho mama yangu alikuwa ashanunua nyumba Tabora mjini, sehemu moja inaitwa Chemchemu, alivyotuambia yeye mwenyewe, na alikuwa yuko na mama yake. Kwa hiyo sehemu alikiama anahama na mama yake. Basi tukaendelea kukaa pale, ikafikia stage, kwa sababu ule mdogo alikuwa anasoma shule. Baba yangu marehemu, baba yangu ashafariki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi na ampunguzie adhabu za huko kaburini. Wote mama yangu na baba yangu wote washafariki. Baba yangu akawa ametuma barua, bwana, nawahitaji mrudi kwa niaba ya shule, huyo dogo aende shule. Mimi kipindi hicho nishafukuzwa shule, sisomi. Nilifukuzwa kulingana na utata ambao niliokuwa nao shule. Ikabidi tukapanga safari ya kurudi, tukamwambia mama yetu unatakiwa uje Kigoma. Mama akasema inshallah, Mungu akinipa uhai nitakuja. Kipindi tumeenda Kigoma, ndiyo mama yangu umauti ukamfika nyuma yetu. Sasa tukasikia tu bwana mzazi wenu amefariki, na kipindi hicho mimi nimeshatoka kule Kigoma, nipo Dar es Salaam. Nimekuja Dar es Salaam. Kiukweli sikupata nafasi ya kwenda kwenye kaburi la mama yangu au kwenda kumzika mama yangu. Nilishikwa na uchungu sana, nikasononeka sana hadi leo nipo huku Dar es Salaam. Nimekaa sana Dar es Salaam kwa niaba ya kutafuta maisha. Ila nilivyofika Dar es Salaam nilikutana na mitihani mingi sana, kwa sababu Dar es Salaam kuna ndugu zangu, ila nilikuwa sina mawasiliano na ndugu zangu na wala nilikuwa sijui ndugu zangu wanapatikana wapi. Nilipanda basi moja kwa moja hadi Ubungo. Kipindi hicho kituo cha mabasi kipo Ubungo. Nilipofika Ubungo ilikuwa ni mishale kama ya saa 9 ile jioni ndo tulifika. Tulivyofika pale nikawa nimekaa, nimeshuka basi, nimetulia, sina begi, sina nini. Yaani nimetoroka tu huko Kigoma, mimi nimeondoka. Kulingana na manyanyaso yalikuwa yashazidi, nikaona mimi niende nikatafute maisha yangu mbele ya safari. Nimefika Dar es Salaam hapo Ubungo, mimi bado mshamba, sijui nianzie wapi niishie wapi. Kwa hiyo nikakaa nafikiria, kwa sababu pale palikuwa na stendi pale ya madaladala. Nikaa nimekaa pale stendi ya madaladala kwa sababu nilikuwa najua kusoma. Nikaanza kusoma yale magari yameandikwa mbele. Nikawa nimepanda basi linaenda Temeke. Nimepanda basi nimeondoka nimeenda Temeke. Hapo mfukoni nimebaki na shilingi 1000 tu. Mpaka Temeke pale nimeshuka sehemu moja wanapaita Stilio. Nimeshuka pale Stilio kuna soko. Nimekaa kaa pale hadi mishale ya saa 11, saa 12 ile. Sijawa na ramani kamili niende wapi. Ikabidi nikaanza kutembea kwa miguu, nashika barabara, yani ili mradi tu mimi niondoke. Nikashika barabara nikajikuta nimetokezea Tandika. Nimefika Tandika, Mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Chiwanda kwa sababu mitaa kule ilikuwa imeandikwa vibao barabarani. Nikaa nimefika ule mtaa kwa mbele, nikakuta watu wanatengeneza tengeneza udongo, wanafinyanga udongo, kwa jina jingine wanaita pemba zile. Hizi asili yake zinatoka toka Kigoma huko. Nikawa nimefika pale nimekaa mpaka mishale ya jioni, nikawa nasikia njaa, nikijiangalia mfukoni mimi na shilingi 1,000. Ikabidi sasa nikaenda kununua chakula. Nafika pale kwa yule mama muuza chakula, chakula wanauza sahani, kipindi hicho alikuwa anauza 250. Nikanunua sahani la 250, nikawa nimekula, nikabaki na 750. Kimbembe kilikuja sasa, shida hiyo, sehemu ya kulala. Nawaza mimi mgeni, nitaenda wapi? Nitafanya nini? Nikakaa nikafikiria, nikaa kwa pembeni, nikaona kuna watu wamelala pembezoni mwa nyumba, kuna kibaraza. Na mimi nikachukua boksi nikaenda kulala pale. Sasa nilivyoenda kulala pale, nikajua kulala pale ni bure. Kumbe asubuhi ukiamka, mwenye nyumba anakuja na sahani, anaomba hela kulalia pale shilingi 200. Kiukweli nililipa ile 200 pale, kwenye ile 750 nikabaki na 550. Siku ya kwanza hiyo sina ramani ya kwenda. Nimekaa nimekaa, palivyokucha nikaenda nikala miogo pale ya shilingi 100, kwa sababu miogo kipindi kile kipande walikuwa wanauza shilingi 20. Nikala 100, nikabaki na 450. Sasa nikapiga hesabu, hela inaniishia na sina kazi hapa mjini. Maji ya kunywa tulikuwa tunanunua maji ya kandolo yale ya Bakhresa ya Uhai, yalikuwa ya mapakiti. Pakiti zile za karatasi zile ndio tulikuwa tunakunywa. Nanunua shilingi 50 nakunywa. Nimeenda na hiyo kazi, ile hela inakimbilia kuisha. Nikapiga hesabu, hapa imebaki 350. Nitafanyaje? Nikawa naenda stendi pale mimi naombaomba. Kwa hiyo maisha yangu yakawa mtoto wa mtaani, yaani mfano chokolaa, mtoto wa mtaani. Mnajua mtoto wa mtaani jinsi alivyo. Na mimi nikawa niko hivyo, sibadilishi nguo, siogi, nipo hivyo. Sema kuna sehemu nilikuwa nashinda sana, hapo kuna duka wanauza uza vitu vya jumla jumla. Yule muuza duka yule, kulingana na mimi alikuwa ananiona sana niko pale. Huruma ilimuingia kama binadamu, akanambia bwana, nataka wewe unanisaidia kuingiza vitu na kutoa, nitakuwa nakupa hela. Nikamwambia sawa. Kweli nikawa naingiza vitu na kutoa. Asubuhi nikitoa ananipa shilingi 100. Jioni nikiingiza ananipa shilingi 100. Akawa ameniuliza wewe unalala wapi? Nikamwambia mimi nalala mtaani. Akamwambia basi utakuwa unalala hapa nje dukani. Kweli nikawa nalala pale nje dukani, nikawa silipi sasa. Kwa sababu akinipa ile 100 naweza kula 50, mchana nikala, sometime ananunua chakula pale ananipa tunakula. Mimi nikawa najimeki ile ile 100 100. Nimeenda nayo ile ile 100 100. Kwa sababu nilifanya kazi kwa muda mrefu kidogo pale. Hadi nikapata hela, nikanunua maji yale ya kandolo yale, mnayajua yale ya vifuko yale kipindi kile. Unanunua fuko kubwa lile na wewe unaanza kuuza mtaani. Na mimi nikawa nazunguka kwenye madaladala. Kweli nimeenda nayo hivyo. Nilivyoenda nayo hivyo, baba yangu mdogo yupo huku Dar es Salaam. Akapigiwa simu sasa, yeye kwa sababu alikuwa anamiliki simu, ana uwezo. Akawa amepigia simu, bwana mwanao yupo huko Dar es Salaam, ila hatujui ni Dar es Salaam sehemu gani. Umeona? Wakawa wamemwambia yule baba yangu mdogo. Akaambia kama yuko Dar es Salaam, mimi nitaanza kutembea kwenye sehemu ambazo za hao watoto wa mtaani. Kweli siku hiyo mimi niko na maji yangu barabarani pale Tandika pale, nauza kwenye madaladala. Yule babangu mdogo anatokea, mimi simjui, ila yeye ananijua. Unajua mzazi kama mmeishi naye sana hawezi kumsahau mwanaye.
Yeye akanijua, akaniita we fulani, nikamwambia ndio. Unaishi wapi? Nikamwambia mimi nipo, mbona mchafu sana? Nikamwambia ndo maisha yangu jinsi yalivyo. Sina sehemu ya kulala, sina sehemu ya kukaa. Babangu mdogo akanichukua mpaka kwake. Ndo maisha yangu akaanzia hapo Mabibo. Nimekaa Mabibo. Nilikaa Mabibo kwa muda mrefu sana. Yule baba mdogo akahama pale akaniacha na kaka yangu. Kaka yangu yule alikuwa ameshaoa mke. Kwa hiyo nilivyokaa naye pale nikaona manyanyaso tena yanaendelea kama yale yale ambayo niliwahi kimbia Kigoma na huku nakutana nayo, nikajiwaza bora ningeendelea kukaa maisha yangu yale yale nilikuwa naishi pale. Naamshwa usiku, nende nikachote maji, nijaze mapipa bila kujaza, kula siri. Umeona, siku zingine maji yakiwa shida pale Mabibo, tunafuata maji mpaka Magomeni na Kokoteni, tunaenda na sukuma. Umeona, hiyo inaenda kwenye mwaka 2006 hiyo. 2006 ndio nakumbuka. Nimesukuma sana maji nikaona maisha bado naendelea kunyanyasika. Na mimi nilikuwa nishazoea maisha yangu hayo ya usela usela tu mtaani, basi si bora mimi niondoke. Kweli nikawa na kiela changu kidogo, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye napenda kuhifadhi hifadhi, najua baadaye linaweza kunitokea la kunitokea. Da. Nikasema itakuja kunitokea la kunitokea. Nikakaa siku moja nimekaa, kwa sababu pale kuna nguzo nguzo za umeme. Siku hiyo nimekaa nyumbani, washaongea sana pale yule shemeji yangu. Nikasema mimi ngoja niondoke. Niondoke, nikaa najiuliza sasa niondoke nielekee sehemu gani? Ndugu mtangazaji, akili ikanijia haraka haraka. Nikasema ngoja niondoke mbali, mbali yenyewe niende zangu Arusha huko migodini. Mererani, nikajichanganya na mimi huko. Kweli nimetoka pale nikaenda nyumbani, nilikuwa na kibegi cha mgongoni, nikachukua nguo zangu kadhaa, kwa sababu nikichukua nguo nyingi watajua huyu mtu kaenda wapi. Alafu kipindi hicho mimi sina simu na simu zishaanza kusagazagaa mtaani. Nikachukua begi langu na nguo zangu kama mbili tatu, nikaenda mpaka Ubungo, nikapanda basi. Nimeondoka, niko kwenye basi nawaza nitafikia wapi, ila mimi mwanaume bwana, ngoja niondoke kwa sababu nishakutana na vikwazo vingi sana, nimevivuka vingi sana. Nikafika mpaka Arusha. Nilivyofika Arusha, nilifika mishale ya jioni. Nakumbuka gari nililolipanda lilikuwa linaitwa Ngolika. Gari bovu, hapa na hapa linaenda linazima. Da, nilivyopanda hiyo kampuni, ila kwa sasa hivi sidhani kama hiyo kampuni ipo, kwa sababu ni muda mrefu sana. Nadhani hata barabarani hazionekani. Najua kampuni hiyo sijui mmiliki aishakufaga huyu na kampuni imeshakufa. Okay. Nilipofika pale Arusha, mfukoni nilikuwa na 16,000. Nawaza sasa, hii ni usiku, mishale kama saa 12, baridi inanipiga, sina sweta, sina jaketi, tofauti na ile nguo nimevaa na kibegi changu. Nikawaza nitaenda wapi? Na usiku Arusha unaijua. Arusha kuna kauli moja walikuwa wanasema, ukisikia manyoka, manyoka ni hao watoto wa mtaani hawa. Waizi waizi, yani kuuana uana shida. Yani nilikuwa sitaki hata mtu anisogelee. Nikapiga hesabu na 16,000. Hii 16,000 mimi niifanyeje? Pale niliposhuka nikaanza kutembea kwa miguu, kwa sababu nikafikia sehemu moja inaitwa Kilombero. Pale Kilombero kuna soko kwa pembeni hapa kuna msikiti. Saa 12 hiyo inaenda saa 1 kasoro. Nilipofika pale, kwa sababu nikasema ngoja ninunue na mimi kanzu. Hata kama ulikuwa sio muumini wa msikiti, utajiweka wewe muumini wa msikiti ili upate urahisi. Nikawa nimenunua kanzu shilingi 5,000. Kwenye 16,000 nikabaki na 11,000. Nikanunua kanzu. Na mimi nikaa, kwa hiyo nalala msikitini, naamkia msikitini. Mchana naamka napiga piga misele, sijajua hata nianzie wapi niishie wapi, ila lengo langu kuu ni kwenda wapi? Kwenda Mererani. Kwenda Mererani. Nimekaa pale msikitini sasa, kuna mshikaji mmoja anaitwa Swaibu, ndo rafiki yangu wa kwanza mimi kumpata hapo Arusha. Akaja kuniuliza, bwana vipi? Nikamwambia salama. Wewe unatokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Dar es Salaam. Na kuona sana hapa msikitini. Nikamwambia yeye, mimi lengo langu la kuja msikitini huku nakuja kutafuta maisha na nataka niende zangu Mererani. Yule Swaibu akaniambia Mererani bwana, watu wanatoka sana, ila kwa msimu huu hapa watu wanakufa sana, wana Apollo. Unaona? Akaniambia mimi siwezi kukuzuia wewe usiende, wewe ni akili yako, kama utaenda sawa, kama utoenda sawa. Mimi nikaona yule bwana ananichanganya tu, kwa sababu mimi lengo langu ni kwenda sehemu fulani. Umeona? Nikamwambia sawa. Nikaendelea kuswali pale. Siku hiyo akili yangu imebadilika mzee. Nikapanda basi mpaka Mererani huko. Kipindi hicho Mererani palikuwa hamna uzio, unaenda. Nilivyofika kule Mererani, nakumbuka nilikutana na mtu mmoja, jina lake siwezi kumsahau, alikuwa anaitwa Kangula. Ya, Kangula Msikirwa. Akawa nipo naye pale, akawa ananiuliza umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea Dar es Salaam, nimekuja kutafuta maisha. Na mimi nikamuuliza we ni mtu wa wapi? Akaniambia bwana, mimi asili yangu ni Kigoma, ila mama yangu ni wa huku Mererani. Kwa hiyo mzee wetu sisi tumezaliwa huku, mzee alivyofariki tukaendelea kukaa huku huku. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja kutafuta maisha Mererani. Kweli nimekaa takriban Mererani pale kama mwezi, sikuchukua muda mrefu sana. Nilikaa kama mwezi mmoja, kwa sababu sikukaa muda mrefu kulingana na matukio ambayo nayaona sana. Wageni wengi ndio walikuwa wanapoteza maisha, kwa sababu kule Mererani kule mabosi wanatumikia wageni kwa kuwaingiza kwenye mashimo na kupoteza maisha ili wapate vile vinara vya nini. Wengine wanatumia dawa kwa damu, kwa kupata madini. Kwa hiyo nikawa nashuhudia kwa siku wanakufa watu 5, 10, 15. Yote tisa ilikuja kunipa wasiwasi sana, hadi mwenyewe nikakata tamaa ya kuhusu hilo swala. Walivyokufa wale wana Apollo walikuwa kama 12. Nashuhudia hivi wanatolewa kwenye mashimo, wamefungwa kama mafurushi, wanavutwa. Da, ndugu mtangazaji, niliingiwa na simanzi, nikashikwa na uoga, sijui nifananishe na kitu gani huo uoga nilioshikwa. Nikajiuliza, na mimi nikienda mle sinapoteza maisha? Hata kama nilikuwa na roho ya kiujasiri, ule ujasiri ulipungua, yaani uliniishia. Nikaanza kukumbuka maneno ya yule mshikaji niliyokutana naye kule Arusha kwa mara ya kwanza. Niliyokutana naye Arusha yule kwa mara ya kwanza pale msikitini. Nikaanza kuyakumbuka maneno yake. Nilivyokaa nikamfikiria, kwa sababu nilivyokuja huku sikumuaga, niliamua kuondoka kwa sababu ningemuaga angenizuia. Niliamua kuondoka, nikaja huku. Sasa vitu ambavyo nilivikuta huku kweli vilininyima uhuru wa mimi kujishughulisha na yayo maswala. Kweli safari yangu ya kuja Mererani iliishia pale. Nikakaa siku ya kwanza ndani ya ule mwezi, siku ya kwanza kama wiki, nikamfuata huyo Kangula, nikawa nimemueleza kiukweli, kwa sababu si wote tunatoka sehemu moja. Alinipa nauli, sikukataa, alinipa nauli kama 20,000 hivi. Akaambia, ndugu yangu, hapa mpaka Arusha unalipia shilingi 10,000. Hii 10,000 itakusaidia mbele ya safari. Nikamwambia asante. Nilitoka pale nikarudi msikitini pale pale nilipokuwepo. Nikakutana na huyo mshikaji.
Nikakutana na yule mshikaji. Mshikaji akaniuliza ulikuwa uko wapi? Nikamwambia ndugu yangu mimi niliondoka nikaenda Mererani, ila nilichokikuta hakisemeki, nimeamua nirudi mwenyewe. Akaniambia nilijua tu utakuwa umeenda huko na nilikuacha ili uende ukajionea. Akasema okay, kwa sababu umeshakuwa rafiki yangu, ushakuwa mtu wangu wa karibu, basi nataka tu tunashirikiana kwenye issue ambazo ninazozifanya mimi. Nikawa nimemuuliza, kwani wewe unafanya issue gani? Mshikaji akaniambia bwana, mimi issue zangu najishirikisha sana na ujenzi ujenzi. Nafanya kazi kwenye maujenzi ujenzi, kusaidia fundi nini nini, maisha ili yaende. Nikamwambia bro, unachofanya wewe na mimi ndo nitakifanya. Kwa sasa nakuona wewe ndo kama mzazi wangu, wewe ndo kaka yangu, wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu, wewe ndo ndugu yangu, na wewe ndo kila kitu kwangu. Mshikaji akaniambia okay, sawa. Tukawa tumeshirikiana na huyo bwana, ananifundisha kazi. Kweli tunapiga kazi kazi, mimi bado nalala msikitini hapo. Ikafikia stage akaniambia, bwana njoo wewe unalala nyumbani, mimi nimepanga chumba na sitting room na nina mke. Nikamwambia bro, nashukuru sana, nashukuru sana kwa msaada wako, ila bro, samahani kama nitakuwa nimekukosea. Mimi kwako sitokuwa nakuja kulala, nitakuwa nakuja kutembea. Kama kuna chakula nitakuja nitakula, ila kulala acha niendelee kulala wapi? Msikitini kule kule. Akawa ameniuliza kwa sababu gani? Nikamwambia bro, wewe una mke, wanawake sisi tunawajua, sawa, hatutokawia kugombana mimi na wewe. Brother akasema fresh ndugu yangu. Kweli niliendelea kulala pale msikitini na huku tunaendelea kupiga kazi, nikaa nikipata hela mimi na meki hela yangu ikafikia stage nikanunua vitu vya ndani nikaweka kwa ule ule kaka. Tumeendelea kupiga piga kazi za ujenzi, tumepiga kazi za ujenzi, nikawa na mimi sasa naanza kujulikana sasa. Nikawa napiga piga na mimi ufundi kwa sababu kazi zenyewe mimi nilikuwa nafunga majipsamu, napiga bandaring. Ndugu mtangazaji, ukitafuta maisha, maisha yana safari ndefu sana, na usimdharau mtu ambaye usiyemjua. Usitegemei katika maisha atakuja kukusaidia tena ndugu yako. Hapana. Jamii yoyote inayokuzunguka kaa nao vizuri, ishi naye vizuri, muwe na kauli nzuri. Hauwezi kujua atakuja kukusaidia katika maisha yako ni nani. Kwenye maisha yangu mimi huyu ndo alikuja kunisaidia mimi maisha yangu. Basi tukaendelea. Nilivyonunua godoro nikaliweka pale kwake. Na huku tunaendelea na kazi. Akipata kazi sehemu anapoenda yeye na mimi ndo huko huko. Mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa nishazoeleka, nikiitwa kwenye kazi naambia bwana, mimi kuna mtu natembeaga naye, siwezi kufanya kazi peke yangu. Tunaenda naye wote. Ikabidi nilivyopiga kazi kwa muda mrefu nikapata hela, nikawa nimepanga chumba cha giza kule Arusha, sehemu moja hapo inaitwa kuna Nairobi hapa Ngarenaro darajani kwa hapa chini Kisoko Mjinga. Nikawa nimepanga pale chumba cha giza, nimeenda nayo na maisha hayo hayo. Kumbe kipindi hicho mimi nimeshakuwa na simu sasa. Kuwa na simu si lazima nitafute ndugu zangu. Nikaanza kuwatafuta ndugu zangu, nikawa nimepiga simu Kigoma, wakaniuliza uko wapi? Nikamwambia mimi kwa sasa nipo Arusha. Nikapiga simu Dar es Salaam, nikamwambia mimi nipo Arusha na maisha yangu yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu, kama upati kingi hata kidogo nakipata. Nimeenda nayo hivyo. Yule kumbe hapa Arusha kuna kaka yangu. Yule kaka yangu akapata connection na mimi sasa, akaanza kunitafuta. Kunitafuta akawa ameniona, akaniambia unafanya kazi gani? Nikamwambia kazi za ujenzi ujenzi. Akaniambia achana na hizo kazi, njoo nikufundishe utengenezaji wa simu. Ndugu mtangazaji, kwa sababu yule ni kaka yangu na ni mtu ambaye nilikuwa sijawahi kuonana naye na kanitafuta mwenyewe, nikamwekea heshima zote kama kaka yangu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, ikabidi yule bwana akanitafuta kwa sababu ni kaka yangu na nilikuwa simfahamu, tukafahamiana, akanitafuta nikaa naye.
Tumekaa naye kaka yangu yule, siku zinavyoenda, siku moja ikatokea kwa mambo ambayo yaliyotokea baina yangu na yule kaka yangu, ndugu mtangazaji, siwezi kuyaelezea kwa sababu nikiyaelezea yatakuja kuleta mtafaruku baina ya mimi na ndugu zangu. Nikakaa nayo moyoni, nikabaki na mheshimu tu, ni kaka yangu basi. Ila ni mambo makubwa ambayo yaliniumiza moyo na akanirudisha kule kule mwanzoni nilikotoka, na ni mambo makubwa ambayo sitoweza kuyasahau mpaka naingia kaburini. Ndugu mtangazaji, niliumia sana, niliumia sana tena sana zaidi ya sana. Ilifikia stage akanirudisha kule kule. Ni sawa sana mtu mwenye kidonda kimeshaanza kukauka akaja kukutonesha kile kidonda, lazima kitachimbuka kwa kasi. Kwa sababu sikutaka kuyaongelea au maswala. Nilichokifanya mimi nilivyoachana na yule swaiba yangu wa kwanza, kwa sababu nishaonana na kaka yangu, nikajua nitapata malezi mema, nitapata uongozi mzuri, bora ningeendelea na yule yule rafiki yangu. Jukumu nililochukua mimi nikawa nimeondoka kurudi tena Dar es Salaam kwa mara ya pili, kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Nilivyorudi sasa kutoka huko Arusha kuja Dar es Salaam, nilifikia nyumbani hapo. Nyumbani hawakutaka kuniuliza na mimi sikutaka kupiga nao story tofauti na salamu. Nimekaa nyumbani nikajipanga mwenyewe. Nilivyojipanga nikasema hapa nitafanya kazi gani? Hapa ngoja niingie chuo. Unaona ndugu mtangazaji, ikabidi nifikirie sasa nifanye kitu gani. Ndio nikawa nimerudi chuo, kwa sababu nilikuwa na ufundi wa ujenzi wa nani wa kutengeneza majipsum. Nilikuwa sijawa ule fundi sana, kwa hiyo nikabidi niende chuo ili nizidi kuongeza ufundi wangu zaidi katika ujenzi. Kiukweli nikaenda nikasoma pale nikamaliza. Nilivyomaliza niko nyumbani, akili ikanijia, ili akili ikomae na nifanye mambo yangu mimi, ngoja nikapange. Nikatoka hapo nyumbani moja kwa moja nikaja kupanga Tegeta, sehemu moja panapoitwa kwa Babu Salasala. Pale Salasala nilipanga nikakaa, na huku naendelea na ufundi wangu wa ujenzi. Tumepiga ujenzi, tumepiga ujenzi. Ndani ya ufundi wangu na mafundi wenzangu tukawa tumepata safari. Tulivyopata safari ya kiufundi, lakini tukawa tumesafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine ambao ni Dodoma huko. Tulivyoenda Dodoma tulifikia sehemu moja kunaitwa Hombolo. Pale Hombolo tulienda, kuna kota zilikuwa zinajengwa pale. Kwa hiyo tulivyoenda pale tukaoneshwa eneo la kazi katika zile kota, sisi tukaendelea na kazi zetu ya kufunga majipsum. Na pale tulichukua muda mrefu kwa sababu kota zilikuwa zipo nyingi zile kota zile pale Hombolo ni kota za shule. Kuna chuo pale, ni kota za shule. Kwa hiyo pindi tulivyokaa pale, si unajua sisi tena mafundi, ndugu mtangazaji, mimi ni mwanaume na wanaume sehemu tunapokaa ili akili itulie lazima uwe na mwenza. Katika ufundi tumekaa pale pale. Sasa tukishafanya ufundi wetu kwenye mapumziko kuna sehemu tunaenda tunakaa. Tukishafanya ufundi wetu sisi kuna sehemu tulitengeneza tunaenda tunakaa kama sehemu ya kupumzika, tuna relax. Tumekaa pale. Unajua Dodoma ni sehemu ambapo kuna makabila mengi. Kuna Wagogo, kuna Wanyaturu, kuna Wasandawe, kuna Warangi. Umeona, kuna kabila tofauti tofauti. Kiukweli ndugu mtangazaji, Nilikaa pale kwa muda mrefu hapo. Nilikaa kwa muda mrefu. Mengine hayaelezeki. Nilivyokaa pale kwa muda mrefu, nikakutana na binti. Ndugu mtangazaji, nilivyomwangalia yule binti kweli kanivutia. Kanivutia kweli kweli. Kwa sababu ni binti ambaye nilikuja kumuona ni wale watu ambao wanajistiri. Yaani nikisema watu wanajistiri, wanapiga ushungi. Yaani wanapiga ushungi, wanajistiri. Kweli mzuri, anang'aa. Mimi nikamstopisha bwana yule binti. Nikaanza kufanya naye mazungumzo. Nikawa nimemueleza ya kwangu ya moyoni. Binti akaitikia, ila akanipa mtihani mmoja. Akaniambia mimi naweza kukubalia, ila wazazi wangu sidhani kama wanaweza kukubalia. Ngoja kwanza nikakae na wazazi wangu tulifikirie hili swala, afu then nitakupa majibu. Nikamwambia sawa, kwa sababu yule binti ana maadili ya Kiislamu na mimi mwenyewe ni Muislamu. Sawa. Kweli nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu yule binti akapita. Alivyopita mimi nikamwita. Akasimama, akanisikiliza, akaniambia swala lako bado nalifanyia kazi. Nikawa na mforce, mpaka lini unakuja kunieleza? Kauli aliyosema akaniambia vitu vizuri havitakiwi haraka. Kweli na mimi nikawa ni mvumilivu kwa sababu sikutaka kwenda pale kiuhuni, nilikuwa nataka nikamilishe swala langu. Nikamwambia sawa. Siku ya tatu yake, ya nne yake, akawa amekuja direct moja kwa moja. Akaniambia sasa unahitajika nyumbani, uende ukaonane na dada yangu. Yule binti yeye alikuwa anaishi na dada yake, ila wazazi wake wanakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo nikamwambia sawa, muda gani? Akaniambia hata sasa hivi ndio maana nimekujia. Nikamwambia sawa, kwa sababu nilikuwa nimeshampenda na nimeonesha nia, sikutaka naye haraka. Nikaenda moja kwa moja mpaka kwao. Nilivyofika pale kwao, nikaonana na dada yake, tukasalimiana na dada yake, akaniuliza maswali yake dada yake na mimi nikamjibu. Kweli dada yake akawa ameridhia. Akaambia sawa, kama umempenda mdogo wangu sawa, ila kuna wakubwa ambaye ni mzazi, baba na mama. Mimi nitawapa ripoti baba na mama, ufike nyumbani. Nikaambia sawa. Nikawa tumeachana naye, binti akawa amenisindikiza kurudi, nikarudi sehemu yangu ya kazi. Hapo sisi tunaendelea na kazi zetu, kwa sababu kazi ile pale ilikuwa ni kufunga gypsum na kuskimu na kupaka rangi moja kwa moja. Kwa hiyo tulichukua muda mrefu kidogo. Majengo yale yalikuwa ni mengi, takriban majengo kama 20 hivi. Kweli tumekaa kama wiki hivi, kanipigia simu binti, tukawa tunawasiliana naye. Ndio hiyo siku akataja twende kwa baba yake mzazi. Tukaenda pale kwa dada yake, tukafunga safari mimi, binti pamoja na dada yake mpaka huko kwao. Kwa sababu kutokea pale Hombolo ni kijiji cha pili. Ni kijiji cha pili kule kwa wazazi wake. Kijiji chenyewe nishakisahau jina kidogo, ndugu mtangazaji. Tulivyofika pale, tulifunga safari, tulivyofika tukakaribishwa vizuri tu. Kwa sababu wale walikuwa washawapa ripoti wazazi wao. Kweli wakanikaribisha vizuri, wakanihendo vizuri. Tumekaa pale, nikakaa na baba mzaa Chema. Nikisema baba mzaa Chema ni baba mzazi wa binti. Baba alikuwa na mengi ya kwake ya kunieleza. Aliniuliza kuhusu kazi yangu, Mimi mzaliwa wa wapi? Nikawa nimemwambia mimi mzaliwa wa Kigoma. Dini yako? Nikamwambia mimi Muislamu. Kwa sasa unaishi wapi? Nikamwambia kwa sasa mimi naishi Dar es Salaam. Umejenga? Nikamwambia hapana, mimi sijafanikiwa kujenga, ila nina chumba nimepanga. Akasema sawa. Lengo na madhumuni kwa binti yangu? Nika nimemweleza lengo na madhumuni kwa binti yako mimi ni kutaka kuoa, sina kingine. Na ningelikuwa sitaki kuoa mimi nisingefika hapa. Akasema sawa. Mzee kaniitikia kwa furaha na mama mtu kaitika kwa furaha, mimi mwenyewe nikatoka na furaha. Akaniambia basi sawa. Nikamwambia ila mzee, mimi nikirudi Dar es Salaam nitaenda kufanya mipango ya kuja kutoa posa. Akasema sawa. Nimekaa nimerudi sehemu yangu ya kazi. Kwa sababu nikipiga hesabu katika sehemu zangu za kazi, ile jamii iliyonizunguka ndo ndugu zangu. Mimi na ndugu zangu huku hatuna kauli nzuri. Hatuna kauli nzuri kwa sababu wenyewe hawapendi kuona mafanikio yangu mimi. Ikabidi mimi nikakusanya jamaa zangu, rafiki zangu, ndo ndugu zangu, kwa sababu muda wote nipo nao, hata nikipata tatizo wenyewe ndo wa kwanza kuja kulisevu tatizo langu, kwa sababu tulitengeneza kama group discussion. Nikawa nipo nao kweli, nikawaeleza kwa sababu na binti mwenyewe anamfahamu. Wakasema sawa. Akasema sawa. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tumekaa pale, nikawa nimewaeleza, bwana, nimeenda kwao na yule binti, nimeonana na baba yake mzazi, nimeonana na mama yake mzazi. Mzee wake kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi nimemwambia hivi hivi na hivi. Kwa hiyo inabidi tuandike barua ya posa. Umeona? Kabla sijarudi Dar es Salaam, tupo kule kule Dodoma, ikabidi tukafanya michakato ya nini? Ya barua. Kwa hiyo tukawa tumeandaa ile barua ya posa, ikaenda kule kwao na binti. Kule wakaipokea ile barua, wakaisoma na wenyewe wakawa wamerudisha majibu. Ndani ya kurudisha majibu kwenye ile barua yao wakawa wameandika vitu husika ambavyo vinavyotakiwa. Unajua sheria za kila sehemu kuna sheria zake. Kuna mkaja, niliona pale mkaja wa mama, kuna kanzu ya baba, sijui ya mjomba. Kwa hiyo wakaorodhesha vitu vyote vile. Mimi nikaviafiki, nikasema sawa, nikarudisha majibu, nikamwambia sasa mimi naenda Dar es Salaam, naenda ila sitokawia kuja kulipa hiyo mahari na kufanya taratibu zingine za ndoa. Nikawa nimewarudishia yale majibu. Mimi nikawa nimekuja Dar es Salaam, kuja Dar es Salaam sijakawia. Kweli nikawa nimerudi na grupu langu lile. Tulivyofika kule tukapokelewa, tulilala kama siku moja. Tulipokelewa pale, tukaandaliwa sehemu ya kulala. Kesho asubuhi tukabidi tufunge ndoa. Nikakabidhiwa mke wangu, nikawa nimerudi naye Dar es Salaam. Tukawa tumerudi na kipindi hicho ilikuwa ni mwaka juzi, mwaka 2021. Ilikuwa ni mwezi wa 7 tarehe 26 ndio nilimuoa mke wangu nikaja naye hapa Dar es Salaam. Ndugu mtangazaji, nilimuoa mke wangu nikaja naye nyumbani kwa furaha kubwa sana. Wale jopu langu lile tuliweka sherehe kubwa kubwa kiukweli. Hakuna ndugu yangu aina yoyote aliyosogea mimi kwenye shughuli yangu, na wala hakuna ndugu yangu aliyojua mimi nimeoa lini. Na ndugu mtangazaji, maisha ya ndoa hapo yakaendelea, tukawa na furaha sana kubwa mimi na mke wangu. Siku zinavyoenda zinavyoenda, miezi inaenda inakatika. Ilipofika 2022 kwenye tarehe kama 10 mwezi wa 4 hivi, nikaanza kuona mabadiliko ndani ya nyumba. Mimi nikawa nachukulia masiara tu. Mke wangu siku zingine anaweza kuniambia nipe mikono yako. Mimi nampa mikono yangu. Ananiambia mbona mikono yako migumu? Vipi? Nikamwambia mke wangu, kwani wewe haujui kazi ambazo mimi ninazozifanya?
Kazi ninazozifanya mimi ni za ujenzi, tunanyanyua vitu vizito, vitu tofauti tofauti, tunashika simenti. Unajua mikono na simenti ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mikono inachunika, ugumu wa kazi, unaona. Da, ndugu mtangazaji, kulingana na kauli hizo za mke wangu, nikawa namuuliza, unajua hadi mafundi ujenzi baadhi wanaelewa vitu kama hivyo. Acha mafundi ujenzi, watu tu binafsi wanaelewa kazi ya fundi ujenzi iko vipi na mikono yao inakuwaga vipi. Sasa tumeendelea, mimi nikajua mke wangu yule swala anachukulia serious, anachukulia utani, kumbe yuko serious. Mimi nikabaki nimepigwa na bumbuazi. Sikutaka kuyafuatilia. Tumeenda baada ya siku mbili tatu tukiwa tumelala. Tunajua ndugu mtangazaji, ukiwa umelala na mwenza wako mnakuwa kwenye hali gani? Ila namuona mke wangu anabadilika, nashindwa hata kumuelewa. Nikamuona mke wangu anabadilika, nikashindwa kumuelewa. Hata nikimshika mgongoni, kwa sababu yule ni mke wangu, nahitaji nimshike. Unaona, ananiputa mkono. Nikifanya hivi, ananiputa mkono. Nikabaki najiuliza, tatizo ni nini? Na kuna tatizo gani? Umeona? Akaniambia, tatizo wewe mikono yako migumu, badilisha kazi nyingine ili mikono yako iwe milaini. Nikamwambia kivipi? Akaambia, mbona wanaume wenzako mikono yao milaini milaini? Hapo sasa nikajua na mshtuko. Hadi huyu mwanamke kuniambia hivi, kuna kitu gani hapo? Hadi kuniambia hivi, kuna kitu gani? Nikawa najiuliza ndani ya akili yangu. Nakaa nafikiria, nikasema nitakuja kufahamu hii kauli aliyoongea huyu mwanamke kwangu itakuwa si nzuri. Hapa katikati kuna kitu. Ndugu mtangazaji, nilikaa nikafikiria sana hii hali kwa nini inakuwa endelevu. Ikifikia stage nikimshika ananitoa mkono, au nikimpa maneno mazuri ananigwaya, yani ananikataa. Inafikia stage hadi mimi nahitaji tendo la ndoa, ananikatalia. Inafikia stage tunakuwa tunalala mimi na yeye tofauti. Nikaanza kunukuu hapo kitu, nikaanza kujiuliza kitu. Unajua sisi wanaume tulipewa ule ubongo wa kufikiria kitu haraka sana. Nikaanza kujiuliza hapa kuna kitu gani? Nikasema hili swala nitalijua. Kama kuna kitu kinachoingia ndani ya mahusiano yangu ya mimi na mke wangu, nitakuja kulielewa. Ndugu mtangazaji, kiukweli nilipoteza kujiamini. Nilipoteza kujiamini. Hata watu wazima mnaelewa, hauwezi kuingia kwenye tendo la ndoa moja kwa moja. Lazima muandae kwanza mke wako kwa kumtomasa, kumshikashika, na yeye aingie kwenye hisia zile pale. Ila yote hayo unayoyafanya kwake yanakuwa hayana faida. Kwa sababu na mikono yangu ndo jinsi ilivyo inakuwa migumu. Nikimshika anasema mimi namkwaruza. Sasa mimi nitafanyaje? Na kazi yangu ndo hiyo. Kusoma sijasoma, ndo maisha yangu nimeyochagua. Umeona? Sasa nikaona ananipa wakati mgumu sana. Ndugu mtangazaji, mimi nashindwa kuelewa kwa huyu mke wangu, nifanye nini sasa? Ndugu mtangazaji, hali kama hiyo iliendelea. Ilifikia stage kula kwangu mimi ikawa shida. Naweza kumwachia pesa ni mke wangu ili aandae chakula tuje tule, nikirudi nakuta chakula hakuna. Nikifanya hivi vyovyote hakuna. Nikashindwa sasa kumuelewa. Siku jinsi zinavyoenda, nilivumilia hili swala nikaenda nalo mpaka mwaka jana kwenye nikavumilia. Hili swala liliendelea mpaka mwaka huu, ulikuwa ni mwezi kama wa pili vile kwenye tarehe 30. Umeona?
Ikabidi stage sasa ikaniendea nimpe talaka mke wangu, nikawa nimempa talaka kulingana na mambo ambayo yanaendelea. Nilivyompa talaka, nimempa talaka mwezi huu, mfano mwezi unao. Ndugu mtangazaji, kilikuwa ni kitendo sana cha kusikitisha, tena kitendo cha kusikitisha, hakuna mwanaume yoyote ambaye anaweza kukivumilia swala kama hili. Ilifikia stage nikampa talaka zote tatu, na nilivyompa talaka zote tatu, baada ya siku mbili tatu, mimi nikawa nimepata kazi ya tenda kwenda Tanga. Nilipata kazi ya kwenda Tanga na chumba changu huku, kwa sababu nilikuwa niko peke yangu, niliacha nimekifunga kile chumba. Ndugu mtangazaji, nilivyokuwa Tanga ndo nikapata ujumbe kuwa Bwana Isa jirani yako anaoa. Ujumbe huu ukanipa dada mmoja hivi anaitwa Zainabu. Umeona? Nikamwambia, dada, ningekuwepo na mimi ningeshiriki, ila sasa nimetoka kikazi sitakuwepo, ila utanifikishia salamu zangu, utamwambia huyu bwana katoka kikazi. Umeona? Kweli bwana yule akaenda akaoa. Alivyooa, unajua sheria sisi Waislamu kila sehemu wana sheria zao. Kuna wengine ambao wanaoa wanamwacha mke huko, kesho wanaenda kumchukua, na kuna wengine wanaoa leo leo na leo leo wanakuja na mke wao. Sasa huyu bwana ndugu mtangazaji, alienda akaoa mke akafungiwa ndoa, ila yule mke hakuja naye, alimuacha. Kesho ndo ataenda kumchukua na sherehe itafanyika kesho. Sherehe itafanyikia wapi? Pale pale nyumbani kwa ule bwana ambao tulikuwa tunakaa wote. Nikamwambia sawa, wote bwana, sisi sote ni ndugu. Okay, nikasema si wote ni ndugu, naomba tushirikiane, na mimi nikirudi nitampongeza kwa kumshika mkono, mpongeza kwa kumshika mkono. Sawa, ile swala likawa limepita. Yule bwana akaenda kuchukua mkewe, kamleta pale nyumbani, wamefanya shughuli. Kipindi wanafanya shughuli sasa, wale majirani wale ndio wakawa wamemuona yule binti ambaye sasa alikuwa ni mke wangu mimi, kafunga ndoa na Bwana Isa, kafunga ndoa na Bwana Isa. Wakabaki wamestajabika, huyu mwanamke ameachwa juzi na leo anaolewa. Ndugu mtangazaji, nilivyozipata hizo taarifa huko nilipokuwa huko kibaruani nafanya kazi Tanga, nilishindwa kuendelea na kazi. Nikabaki najiuliza, huyu mwanamke tumeachana ni wiki na wiki, ndani ya wiki hiyo hiyo kaolewa. Walielewana vipi na walitongozana vipi na hiyo mahali na posa zilitoka vipi? Nilishindwa kupata majibu kwa haraka. Ndugu mtangazaji, na akili yangu ililiwaindi vitu vya nyuma, nikaanza kukumbuka. Ndio maana alikuwa ananiambia mikono yangu migumu, nitafute nibadilishe kazi niwe na mikono milaini. Kumbe kuna vitu ambavyo alikuwa anaviongelea kwa kunisikiliza mimi. Kweli yule mwanamke alifanikisha jambo lake, yeye na mtu wake, yeye na mtu wake. Ila nilikaa, nilifikiria, niliumia sana sana tena zaidi ya sana. Unafahamu sisi wanaume jinsi tulivyo kwenye mapenzi, hakuna mwanaume ambaye anaweza kukubali akachukuliwa mke wake na akakaa kimya. Niliumia sana ndugu mtangazaji, ndio maana kumaanisha kuumia kwangu ni kulingana na hilo swala. Hubola huu bwana angelikuwa anaishi sehemu nyingine, au huyu mwanamke angeolewa sehemu nyingine tofauti na ndani humu humu. Na ndio maana alikuwa anasema mikono yangu ni migumu kwa sababu sina kazi nzuri. Kaenda kuolewa na Bwana Isa, Ana kazi nzuri yeye, kazi yake ya ofisini kuchezea chezea kompyuta, haumii mikono. Leo hii bafu naenda kuoga mimi, nilikuwa naenda kuoga naye yeye, anaenda kuoga na Bwana Isa. Wewe unafikiri mimi nitajisikiaje? I swear ndugu mtangazaji, hichi kitendo ni kitendo ambacho kilichokuja kuniumiza, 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 kuniumiza. Ndiyo, mwanamke niliachana naye, ila ndani ya kuachana naye kumetengenezwa na Bwana Isa. Siwezi kumfikiria mtu mwingine tofauti na Bwana Isa. Mtu tunakaa naye nyumba moja anafanya hivi. Je, leo kwangu, kesho itakuwa kwa nani? Bwana mtangazaji. Sasa ndugu mtangazaji, kulingana na hali kama hiyo ilinipelekea hadi kule nilipokuwa nafanya kazi, nilishindwa kuendelea na kazi hadi bosi wangu akaingilia kati na wafanyakazi wenzangu, nikakaa nao chini tukashauriana. Walichonishauri wakaniambia, pale ulipokuwa unapoishi unatakiwa uhame. Ndugu mtangazaji, kwamba hawa watu walianza mawasiliano muda mrefu. Nadhani ndugu wasikilizaji, msije kunifikiria mimi vibaya. Umeona? Msije kunifikiria mimi vibaya, mimi kuachana na huyu mwanamke. Ndugu mtangazaji, jibu ni kwamba haya masuala hayajaanza leo, wana muda mrefu hadi imefikia stage ya kutongozana hadi leo hii. Na hili swala nyie mtanichukulia mimi namna gani vipi, ila sivyo. Ndoa yangu mimi imevunjika kwa kupitia mkono wa mtu, ndo kama swala hili ambalo lilojitokeza. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo mimi kupata hizo taarifa, nikachukuana na ndugu zangu ambao tunafanya nao kazi, tukakaa nao chini, nikawa nimewapa hizo ripoti, wakanishauri, bwana, pale unatakiwa ufanye uhame ili kuepusha kukaa naye karibu huyu mtu. Na mimi ndiyo nikafuata ushauri wao, wakaniongezea pesa kidogo, nikahama pale, kutoka pale Salasala nikahamia sehemu nyingine kunakoitwa Madale. Kitendo cha kuhamia mimi Madale kiliniepusha na kilinisaidia vitu vingi, kwa sababu bafu nilikuwa natumia tunaingia na huyu mke wangu. Leo hii hilo hilo bafu anaenda kulitumia aliyekuwa mke wangu na Bwana Isa. Wewe unafikiri mimi nitaangaliwa kwa jicho gani? Nikachukua jukumu la mimi kuhama, ikabidi mimi niondoke, nikawaacha. Nilivyowaacha nikasikia na wenyewe wamehama sehemu nyingine ambayo mimi siifahamu. Nikawatafuta kwenye namba zao za simu ambazo nilizokuwa nazo, nikawa siwapati. Nikatoka moja kwa moja mpaka EFM, nikakutana na kaka Livingstone, nikawa nimemuelezea. Sasa kulingana na yeye alikuwa yuko busy, akaniambia nitakuja nyumbani huko unapoishi. Kwa hiyo ndo akawa amekuja nyumbani. Kwa hiyo tukawa tumerekodi kwa kutumia sauti hii kumwambia Bwana Isa aje tukae chini, kwa sababu nilifanya gharama nyingi za kumtoa huyo mwanamke huko kuja naye huku. Yeye kwa sababu mikono yake ni laini, anafanya kazi nzuri, amemshawishi mwanamke aliyekuwa mke wangu kuachana na mimi na mikono migumu, akawa anaishi naye. Sasa nachohitaji aje tupigiane hesabu za gharama, anirudishie gharama yangu. Akishanirudishia gharama yangu, mimi na yeye nitakuwa sina jambo nalo lolote, ila kama hatokuja na mimi nitaenda kualilia wazee wangu, kwa sababu wazee wangu wapo na wako vizuri. Nimejaribu kuitafuta namba yake kokote sijaipata. Kwa hiyo hii ndo taarifa nimeyoieleza kwenye kipindi hichi cha simulizi, na namba yangu nitaiacha hapa kwa ndugu mtangazaji. Lakini natoa onyo, akipuuza hasipo nitafuta maputo yatamuhusu. Kwa sisi watu wa Kigoma tunasema imisi rasumbana au imisi ragugwa. Kwa wale wote, imisi rasumbana ni siku zinanunuliwa, imisi ragugwa ni siku hazilingani. Basi hata kama maputo yatakuwa hayamtoshi, Atapata hata zawadi ya viroba viwili vya kilo 50 50, vitakuwa vinamtosha. Ndugu mtangazaji, mwisho ni washukuru Kaka Fido, Samia Love, Dr. Kumbuka na Mama Tariki, msimsahau Bigi Livingstone. Asante sana, asante sana, Mungu atawabariki bro. Na kama akipuuza, najua ujumbe wangu utafika. Ipo siku na yeye atakuja kusimulia inshallah. Malipo yote ni hapa hapa duniani. Cha msingi tuombeane dua kwa Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu. Ndugu zangu wote wa EFM, watangazaji wote wa EFM, Mungu awape maisha marefu. Amina.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.